Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa bwana, si mwingine bali ni Kajala Masanja. Sasa hivi bwana tunaona kwamba Kajala bwana amechafukwa na ameamua sasa aanze kudondosha vidokezo kuonyesha tu kwamba viashiria sasa hivi yeye naye ameamua ku move on na wala hana tena mpango wa kurudiana na Konde Boy Harmonize. So hii bwana ni kutokana na kwamba Kajala mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, kama unakumbuka vizuri, mwezi uliopita aliposti kwamba ameletewa zawadi na mpenzi wake. Ile ndio ilikuwa ni hinti au kidokezo cha kwanza kabisa tukafahamu kwamba okay, sasa Kajala naye pia yuko kwenye mahusiano kama vile ambavyo Harmonize huku anavyoonekana leo yuko na mwanadada huyu, kesho yuko na mwanadada mwingine. Sasa Kajala naye pia ameamua move on, aendelee na mambo mengine kwenye upande wa mahusiano, naye pia ameamua awapatie watu nafasi ya kuwa nao katika mambo ya kimapenzi. Sasa Kajala naye bwana ameposti huko, akaposti hivyo kwamba ameletewa zawadi na mpenzi wake. Lakini baada ya hapo, baada ya kama siku mbili hivi, ni kwamba zilivyotoka tu zile iPhone 15 zilivyofika tu huku Tanzania, Dar es Salaam, basi moja kwa moja Kajala naye pia alikuwa ni mmoja kati ya watu wa kwanza kabisa kupata iPhone 15, na aliposti kwamba shemeji yenu ametisha ise, yani akiwa anamaanisha kwamba bibi wake mpya amemnunulia yeye iPhone 15 Plus. Amemnunulia iPhone 15 Pro Max. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa mpaka hapo ikawa tayari imeshafahamika kwamba ni wazi na ni dhahiri shahiri kwamba Kajala bwana yuko na bebe mpya. Sasa kadri ya siku zinavyozidi kwenda, Kajala anazidi kuonyesha uwazi, yani anazidi kuweka wazi kwamba kweli ame move on na yuko na mpenzi mpya. Hiki kitu ni kwamba tunaweza kusema kwamba ni tofauti na the way ambavyo hapo awali ilivyokuwa, kwa sababu huko zamani bwana Kajala hata hivyo kwenye issue ya mahusiano alikuwa very silent, yani alikuwa ni mtu ambaye hatangazi kabisa mahusiano yake. Kama yuko kwenye mahusiano huwaga hasemi, lakini tokea alivyoingia katika mahusiano kwa mara ya kwanza na Harmonize, mambo yakawa public kwamba mahusiano yake yeye Kajala na Harmonize yakawa very public na watu wakawa wanamfuatilia kwa ukaribu zaidi. Sasa walivyokuja kuachana, Harmonize huko alimove on akawa na mtoto mwingine huku, anakawa na msichana mwingine huku wa kizungu, lakini upande wa pili Kajala yeye alikuwa hakutangaza kabisa kwamba yuko na mpenzi wala nini. Kajala yeye alikuwa yuko mwenyewe, alikuwa anaendelea na maisha yake, hakutangaza kwamba ame move on, na ndo maana hata Harmonize naye pia akapata ile morali ya kumuomba msamaha Kajala na kurudiana, na kweli ilikuwa hivyo bwana, walirudiana kweli. Na baada ya kurudiana bwana, moja kwa moja baada ya Kajala na Harmonize kurudiana, tukaona kwamba wazi kabisa kwamba hawa wawili wakawa tena katika mapenzi na mapenzi yao yakawa yako public. Sasa walivyokuja kuachana, Harmonize akaendelea na mambo yake, akawa wa kwanza kabisa kumove na wadada tofauti tofauti. Kajala na yeye pia tukategemea kwamba ataendelea na maisha yake akiwa yako low key, yani bila kutangaza kuhusiana na mahusiano yake, lakini mambo yamekuwa tofauti, ni kwamba Kajala na yeye pia ametangaza, na yeye pia vile vile ame move on. Sasa leo bwana Kajala ameposti na yeye pia kwamba ameposti ujumbe ambapo huu ujumbe bwana unaonyesha kabisa kwamba ameamua ku move on mazima na yuko kweli katika mahusiano yake mapya. Hajawapa nafasi watu kumuuliza, lakini yeye mwenyewe tu ameposti hivyo katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Na hii inavyoonekana inasemekana kwamba ni kutokana na suala la Harmonize. Kuna siku alikuwa anajitamba akidai kwamba yeye ndio, huu ni wakati wake, na amekuwa ni yeye ndo kama vile chanzo cha trending, yani chanzo cha trending stories zote zinaanzia kwake yeye, which means kwamba ili mtu aweze kuongelewa lazima, ili mtu apate umaarufu au aweze ili jambo lake liweze kwenda, basi lazima atamhusisha Harmonize. Mtu kama anatafuta kiki lazima atamuongelea Harmonize. Mtu kama anatafuta kujulikana, basi moja kwa moja ataanzisha bifu na Harmonize. Na yeye mwenyewe pia Harmonize akadai kwamba yeye watu wote ambao walikuwa yuko karibu nao wote wamepata umaarufu, na kuna watu wengi sana na wadada wengi sana wamefahamika na wamepata umaarufu na kufahamika kwa Watanzania na Afrika Mashariki au duniani kwa ujumla kutokana na yeye kuwa involved nao. Umeona bwana? Sasa hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekisema, lakini pia vile vile akajazia kwa kusema kwamba pia vile vile ni kwamba watu ambao yeye Harmonize hawazungumzii wamepotea kabisa hapa mjini, hakuna mtu ambao ana habari nao kabisa, yani hawatrendi tena. Hiyo sasa ikawa imeonekana kama vile ni dongo kwenda kwa Kajala, kwamba Harmonize hapo ni kama vile amemtupia dongo Kajala kuwa tokea walivyoachana Kajala amekuwa hatrendi, hasikiki, watu hawana habari naye bwana, yani watu wameshampotezea.
Umeona bwana, so hicho ndo kitu ambacho kilitafsiriwa hivyo, na huo ujumbe obviously ulimfikia Kajala. Sasa hiki kitu ambacho leo Kajala amekiposti imeonekana kabisa kwamba amereplay au amemjibu Harmonize. Umeona bwana, kitu ambacho leo Kajala amekiposti imeonekana wazi kabisa kwamba amemjibu Harmonize. Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapa bwana, nataka nikusomee hapa kitu ambacho kime happen, ambapo Kajala ameandika kwamba I got the man I want, alafu akaandika pale mbele I'm happy, akiwa anamaanisha kwamba amempata mwanaume ambaye yeye alikuwa anamtaka siku zote na pia vile vile yuko na furaha. Umeona bwana? So hayo ndo maneno ya Kajala kwamba amedai kwamba sasa hivi bwana amempata mwanaume ambaye alikuwa anamtaka na sasa hivi yuko na furaha. Sasa hii imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana huko mitandaoni kama unavyoelewa. Watu wameizungumzia sana na kuna page nyingi sana zimeripoti kuhusiana na hii issue. Kuna page hapa ameandika kwamba nimempata mwanaume niliyekuwa namtaka na nina furaha. Hayo ni maneno ya Kajala kupitia Insta story yake. Page nyingine hapa wamekuja na yenyewe pia wameandika kwamba nimempata mwanaume ninayemtaka na okay, wamerudia the same thing, lakini kuna mtu mwingine anasema kwamba kuna page nyingine hapa ameandika kwamba Kajala amedai kwamba hayuko single na ameshampata mwanaume. Mbona kama vile bado Kajala anataka kushindana na kaka yetu Harmonize? He, sasa amempata pasta au vipi? Hatupumui, ameandika hivyo. So hiyo pia ni page nyingine wamekuja kuripoti hivyo. Sasa kuhusiana hii issue bwana, watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mtu amesema kwamba bwana, tatizo refa na yeye pia anataka kucheza mpira, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba kumbe na yeye pia alikuwa bado anatafuta dream man, yani akiwa anamaanisha kwamba kumbe na Kajala na yeye pia alikuwa anatafuta mwanaume wa ndoto yake. Hii ni kama vile insult kuonyesha kwamba Kajala umri umeenda, anatafutaje mwanaume na vitu vingine kama hivyo. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba hata kwa Harmonize si alisema hivyo hivyo, Rajabu nakupenda leo kesho na milele, hakiko wapi? Kwa mtu anasema kwamba jitu zima ovyo, huo umri wa kuwa na mchumba kweli? Ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana, sikimbilii hizi tarehe siku mbili hizi tarehe keshapata chaguo sahihi je, jamani, ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine kwamba bwana, hiyo ni happy happy nation au ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ai hapo bado mtunzieni hii posti, siku sio nyingi ataandika tena kitu kingine tofauti na alichoandika leo. Haya, kwa mtu anasema kwamba kwa hiyo wameenda kwa hiyo Wandewa ndo tunapewa salamu ameandika hivyo. Huyu anaitwa Chichi Bella. Kuna mtu mwingine amekuja ameandika kwamba hata Akothee Kenya pia alisemaga hivyo hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba bwana, kwa hiyo hapa ndio anago. Mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu mama si arudi tu kwa P Funk majani. Okay, kwa P Funk yale majani, ameandika hivyo. So hii issue haiwezekani kwanza kurudi kwa P Funk kwa sababu P Funk ana mke na ana familia. So sidhani tena kama hili swala linawezekana. So hiyo kuhusiana hiyo nilikuwa najibu hii comment ya huyu jamaa ambaye ameandika hapo. So ukiwa kama mdau na wewe pia nadhani utakuwa na maoni yako, unaweza ukatokea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.